Kuna taarifa mbalimbali zimeandikwa hapa na nimekuona huko hapo ukiwa unamakinika. Wewe kwanza kwa kuanzia, mpenzi wa soka labda pengine pale mitaa ya Twiga na Jangwani pamoja na Msimbazi, wewe unatokea upande gani hasa, Simba ama Yanga?
Simba.
Wewe Simba.
Yeah.
Sasa Simba siku ya jana bana wametangaza Simba Day ambayo itakuwa ni tarehe 10 mwezi wa 9. Na hiyo tarehe 10 mwezi wa 9 na ngoja tunaelekea elekea pia kwenye michezo ile ya ngao ya jamii. We hii haikupi mashaka kwa upande wa klabu yako kwamba inacheza mechi ya Simba Day, lakini siku kama 2-3 baadaye kutakuwa na mechi nyingine pia ya ngao ya jamii?
Sidhani kama kutakuwa kuna mashaka, ila ninachoamini, ninaiamini Simba na nawaamini viongozi wote. Watakuwa wamejipanga vizuri na Mungu atawajalia watakuwa vizuri tu. Yeah.
Unaamini mambo yatakuwa hivyo?
Yeah, naamini mambo yatakuwa hivyo.
Sawa, lakini kambi ya klabu yako unaifuatilia pale nchini Misri?
Yeah, kambi ya klabu yangu ninaifuatilia. Ninaifuatilia vizuri na naona kocha alimchagua, kuna mchezaji mmoja amemchagua ni mgeni mgeni, ijapokuwa sijamjua vizuri jina, ila naamini kwamba atatufikisha sehemu ambayo tulikuwa tunataka.
Sawa, sasa siku ya jana bana naambiwa kwamba Simba wamekula chuma 4-3 kutoka kwa ENPPI. Wamecheza mechi kisirisiri, wamekula chuma 4, ile timu nyingine imeposti hadi picha za mechi hiyo, lakini Simba hawatangazi. Wewe ukisikia taarifa kama hiyo, unaona klabu yako inakutendea haki?
Yeah, kimsingi haitendi haki, lakini mimi ninachoamini yawezekana watatangaza au kuna kitu ambacho wanachokitarajia zaidi. Walikuwa wameficha vitu yani ili watupatie kitu kizuri mashabiki.
Okay.
Lakini sijajua ni kwa nini, ila mimi ninachoamini ndicho hicho.
Na ungekuwa nafasi ya kuwashauri kidogo kuhusiana na hilo, ungewaambia watangaze ama iendelee kufanywa siri kwa sababu mmepoteza?
Mimi kutangaza ni moja ya kujifunza. Kwa hiyo mtu asikatae kujifunza. Unapokosea ndio unazidi kujifunza zaidi.
Sawa, shukrani sana. Unaitwa nani?
Grace.
Grace.
Yeah.
Jina moja tu.
Grace tu.
Grace tu. Basi shukrani sana.
Asante.
Bwana, umemsikia hapo shabiki wa klabu ya soka ya Simba, lakini mzee wangu msogea hapa pia kidogo tuzungumze. Nimekuona hapa namna ambavyo unatazama kwa umakini sana. Kwanza shikamoo.
Mara habari yako?
Salama kheri.
Heri kabisa.
Bwana, umesikia mambo yanaendelea huko Misri, unaambiwa watu siri ni nyingi sana. Watu wanakuambia Simba Day inatangazwa lakini matokeo hayatangazwi. Wewe unaona ile liko sawa?
Hiyo sio kwa mara ya kwanza kwa Simba. Kama mnafuatilia vizuri, hadi kadhalika mwaka jana.
Na mwaka jana pia.
Mwaka jana Simba ilivyokwenda kufanya pre-season ilipewa ratiba yote, ulipewa matokeo yote.
Lakini mengine tulikuwa tunaona na yalikuwa yanaandikwa kwenye ukurasa wa mtandao wa club.
Ndio maana nakwambiaje, kila kitu kinachofanyika sio vingine viwekwe hadharani, vingine vinakuwa ni siri ya klabu.
Sasa watu wanahoji kwamba juzi wamecheza mchezo, wameshinda mabao mawili na wameposti. Kwa nini hii waliofungwa 4 hawaposti?
Kwanza ni kulikuwa Simba ilicheza na nani? Simba mechi ya jana ilicheza na nani?
ENPPI.
Una uhakika?
Si wameposti hadi kwenye ukurasa wao wa mtandao wa kijamii. Uko wazi pale Instagram, picha zinaonekana ziko wazi. Klabu ya NPPI yenyewe imekataa mambo ya siri siri, wameweka vitu hadharani.
Najua nadhani nikwambie kitu kimoja. Kuna siasa za mpira, lazima ulijue hilo. Kwa unapoongea kitu lazima uwe na kitu ambacho unakifahamu unachokiongea nacho. Moja, Tanzania tulisema kuna timu ambayo ni bora Tanzania. Kuna mtu anajenga, kuna timu ambayo inajengwa, alafu kuna timu bora Tanzania. Lakini hatima yake matokeo ndio tukuingiza wapi? Hadharani. Mpira ni matokeo ya hadharani. Mpira wa wazi, matokeo ya wazi. Mfano, Yanga tunaaminishwa kila siku ni timu bora.
Nani huyo anakuaminisha?
Nisikilize basi. Media zote zinazungumza hivyo, Yanga ni bora.
Kweli.
Nakataa wewe lakini. Wewe ndio unakataa.
Basi tuanzie hapo. Kwani Yanga ni bora au sio bora?
Yanga sio bora.
Mabingwa ujue.
Sio bora. Angalia bingwa umepatikanika vipi? Moja, mechi ya Coastal. Mechi ya Singida Black Star. Wachezaji wale ambao wenye viwango wamewekwa nje. Yanga anaongoza goli mbili na ndo wanaingizwa wale. Alivyoingiza Yanga walipata goli. Si unanielewa?
Kama nakupata hivi.
Mimi wewe kunipata, lakini nasema kwenye uhalisia. Anaijenga timu kafika finali. Huyu ana kikosi bora Tanzania, Kaishia hatua ya makundi. Na leo slogan yao hii hatua ya makundi. Huyu ambaye sio bora anakwambia mimi nifike semi final. Hapa noti vitu viwili. Mwenye bora anakwambia nakwenda makundi, nahitaji kwenda makundi. Huyu sio bora mimi semi final. Mwenye akili
Ila si kama ulisikiliza vizuri, walisema kwamba mpango wetu wa kwanza, malengo yetu ya kwanza ni kufika makundi. Alafu baada ya makundi sasa ndo tutazungumza vitu vingine. Na ukiangalia kiutaratibu, huwezi ukafika nusu fainali kabla ya makundi. Kwa hiyo watu wanaweka kipaumbele cha kwanza, watu wafike kwanza makundi, alafu ndo waanze kuangalia.
Anayeitwa mwaka makundi na mwaka robo ni upi? Anaitwa mwaka robo na mwaka makundi ni upi?
Msogea hapa bana, nasikia unasema?
Huko ni kujiami. Timu kama timu inataka kujiamini, uoneshe nia yako ni nini. Wewe huwezi kusema nifike tu makundi makundi, ni sawa sana kujiami. Wewe ni professional, inatakiwa uoneshe mfano.
Hauna
Kwa wewe unaamini pia kwamba Young Africans sio timu bora?
Hakuna timu bora.
Inaweza ikawa bora, lakini kwa maneno anayoongea ni maneno ya uoga.
Ubora wako ni upi?
Ni mapema sana kuongea hilo jambo, unakatisha tamaa.
Kwanza tuambie ubora wako ni upi? Ubora wako ni upi?
Si bingwa?
Ubora wako ni upi?
Kamfunga Simba nje ndani.
Asante. Kwa ubora wako wewe unasajili wachezaji kuja kumfunga Simba.
Sasa ili ufike mbali si lazima uwafunge wengine, na huko mbali ndo huko amefanya vizuri yeye. Tofauti ya Simba na Yanga msimu uliopita, Simba alikuwa kwenye michuano gani
Shirikisho.
ambayo pia Yanga alifika fainali, alafu Young Africans alikuwa kwenye michuano gani?
Simba klabu bingwa.
Kwa hiyo kumbe kuna uzito tofauti.
Sio hakuna uzito, uzito ni ule ule. Yote inasimamiwa na CAF. Kama una noti vizuri.
Sawa, haya, hiyo nimekuelewa vizuri sana kwenye
Hebu subiri, nani kuuliza sasa hapo. Simba ni mara ngapi kufika nani? Finali. Si mashindano yetu.
fainali ipi sasa?
Mashindano haya mara ngapi anafika finali? Mara ya pili.
Mara
Mara ya pili 93 na 2025.
kwani 93 alifika kwenye kombe la washindi au alifika Confederation Cup?
Kaka. Inasimamiwa, hebu subiri, inasimamiwa na nani? Inasimamiwa na nani?
Sasa mimi sielewi, yani ni mashindano hayo hayo au mashindano yanasimamiwa? Kwa mfano mzuri, wewe ni baba, una watoto watatu. Mume atakayemuoa mtoto wako wa kwanza ndo kamuoa na mtoto wa tatu?
Sio kweli.
Sio kweli. Kwa hiyo kama Simba alichukua, subiri, kwa hiyo kama Simba alichukua kombe la washindi na hili ni kombe la shirikisho, ni vitu tofauti, kwa sababu kombe la shirikisho ni muunganiko wa baina ya kombe la washindi, si ndio?
Naomba nikuulize swali. Ligi kuu na ligi daraja la kwanza ni ipi? Manake ni nini?
Na?
Ligi kuu na ligi daraja la kwanza manake ni nini?
Sasa hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa maana gani? Hapo imebadilika majina.
Ndio vitu tofauti na uhakika.
Subiri kwanza tuende taratibu.
Hebu ligi daraja la kwanza kwa shiki kina nani kipindi nyuma kabla ya kubadilisha sisi. Subiri, subiri, subiri bwana.
Tupe elimu kidogo.
Subiri basi.
Ngoja kidogo tupe elimu.
Ukichukua ligi daraja ya kwanza unaweza kwenda kushiriki mashindano makubwa.
Asante, mimi namjibu swali lake. Kabla ya kuitwa ligi kuu, ligi yetu kunaitwaje?
Wewe mbona wewe umesema ligi kuu na ligi daraja ya kwanza. Kwa sasa hivi ligi daraja ya kwanza hata ukichukua kombe huendi kwenda kushiriki.
Kabla ya kuitwa ligi kuu ilikuwa inaitwaje ligi yetu?
You know?
Haya sawa.